Bwato TV en direct, Michel en direct na Bwato TV. Michel Menge en direct na Bwato TV. Tunasalimia ba membre bote be wanafataka Bwato TV. Tunaanzia kwa mama bote leo siku ya bamama. Leo mwezi wa bamama, mwezi wa tatu, tunawasalimia bamama bote. Asante sana Bwato TV en direct na Michel Menge. Bon, juste leo kwa sitaongelea mambo ya politiki. Leo nakia kubazungumzia juste education en Amérique. Education en Amérique ndio sujet ya leo mwanzo mpaka mwisho. Tuzabambia pourquoi batoto banaharibika, sio Amerika tu, Ulaya na Ulaya, Europe, Canada, Australie na United States. Mais juste siko focus na hapa hapa Amerika kwenye mimi Michel Menge naishi, juu siishi Canada, siishi Europe, mimi niko na ba info ya kule ma Europe ya Asie, Canada. Juste hapo niko pe bambia education. Bon, umbalimbali ya education ya États-Unis na Afrika ni kusema kitu yenye iko ya mzuri huku Amerika ni materiel, salaire ya walimu iko mzuri na walimu wanafundisha vizuri, lakini wandugu bo nisema nitazungumza tu vitu viwili, education na juu ya maisha ya Marekani. Kama ulishakuwa mtu mzima, mtu mzima cela veut dire unaanza kuma 50 na kupanda. Kama ungali chini ya 50 la ungaliki omwe. Mais juste naanza kwanza ku education, koma batoto banaribika États-Unis. Kama nasikia kila siku batoto, oh, mtoto ananisumbua hivi na hivi, ile problème iko fasi mingi huku na kuma famille mingi bote banafata Bwato TV. Donc 80%, 75% ya mafamili ilikuya huku kutoka na batoto kule Afrika banabaleta huku, iko inakuya batoto banakuya kuharibikia huku. Leo Michel atabambia pourquoi watoto banaharibika juu ile kitu banaita freedom. Ndio maana bambia education ya kule kwetu na huku inachana juu ya materiel. Mais kwetu walimu wanafundisha vizuri na wanamakia kwa makia watoto. Kwenye watoto wapo Marekani wanakiharibikia, walimu hawapate muda wa kuwamakia mtoto sababu ni freedom. Mwalimu akiamakia mtoto na bakitosha ile raporo kila siku, oh, aliamakia mtoto na wanamtosha, wanamfuta kazi. Oh, my teacher is yelling to me. My teacher is yelling to me. This teacher no good. I will call the police. Soit mtoto aite polisi, aite mwalimu polisi, ama atoshe rapport ku direction na wapatie mwalimu mise en garde. Wapatie mwalimu mise en garde. Ile njo inaua huku kwetuko. Na nyumbani pia ukichapa mtoto Ulaya kosa. Mtoto akitosha raporo kwa mwalimu, oh, mzazi wangu alinipiga nini, Ya mara kwanza, mara pili, niko na rafiki yetu mmoja tulikuwa tunaishi naye hapa Muivarien, alichapaka mtoto. Hii mtoto batoto hawataki kusikia. Chapa mtoto, chapa mtoto na akampiga kacha fimbo mgongo yote. Mtoto aliendaka kuambia polisi. Waka yule ule bwana alikuwa na ule garçon alitoka naye Afrika. Alikuwa na mwingine bibi alikuwa shaoa hapa. Huyo bibi alikuwa shaoa hapa akazala mtoto mmoja. Apre kuzala mtoto mmoja, wakati yenye polisi balibo banastaki kama kuambia polisi kama huyu mtoto ananyanyasiwa nyumbani, ikabidi polisi ikuye kufanya perquisition mwile nyumba kuangalia familia kwa watoto bawili, mtoto ule mdogo na ule mtoto mdogo na ule mkubwa, wote walinyangula. Ile ndio danger yenye iko Ulaya. Donc kama batoto ba moins de 18 ans, yaani ukifanya makosa kwa mtoto mmoja, kama kuna 5 unafanyisha makosa sote wa 15 au wa 14, yaani wewe bangine wa 10 5 4 3 inane, batakia kunyangula bote wanababeba. Njo shida na kutuma watoto abana education mzuri huku kwetu likuyaka. Sababu kwetu mwalimu anafundishaka mtoto akifanya kosa anamuchapa. Huko Kenya, Tanzania, Uganda, mtoto anafanya kosa mwalimu anamchapa. Mtoto anatoka kule kwa masomo anafika kunyumba, mtoto anafanya makosa mzazi anamchapa. Mtoto anakuwa na akili ya kusema hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Lakini huku kitu kenye kule kwetu kinaonekana kama ni kibaya, huku ni kawaida. Sasa mtoto kuna kuwa na ile mind mkichwa, ile maakili mkichwa, donc banajenga kitu mkichwa ya mtoto. Ndio nasikia batoto huku banaharibika huku kwetu likiaka. Kitu ya pili nakia kuharibisha watoto, réseaux sociaux, téléphone. Attention, mzazi mwenyewe na mtoto huku Ulaya, Umarekani na Afrika pia vile vile, angalisho juu ya telefone itatuma watoto education yao inaharibika. Michelle Menga nataka kupatia njia gani unaweza kufanya kwa kurécupérer mtoto wako kama alishakuwa hiyo njia upotevu. Michelle Menga atakwambia kitu kimoja tu. Kama uko na internet nyumbani, watoto wako wako na simu, wako na ma iPad, wako na kila ma computer, weekdays huku watoto wanasomaka Monday to Friday, biko na 3 days, biko na 2 days off, Saturday and Sunday abende kwa masomo. Sasa shauri ya kwanza Michelle Menga atakwambia, kama mtoto iko na simu nyumbani, ikifika pale kwa telefoni kuko app moya yenye una download njo ku en français sio unasema nini, una download ile app pale kwa telefone. Donc unayatu ikifika 20h atoko kukazi, kama mkeo kunyumba, ikifika 20h unaenda kwa ile app, unaingia mwile nani yako ya internet. Ikifika 20h 21h, click pale ku login out internet, kata internet munyumba. Mtoto atapiga hivi, atapiga hivi, atapiga hivi, oh papa, it doesn't working, it doesn't working. Oh, nasema yeah, is it normal? Unamwambia internet now has a problem. Unamwambia kila ma 20h sina franga tena kulipa internet usiku, wanaambia watakuwa nikatia. Unaambia mtoto tu vile, unamdanganya. Fika tu 20 21h, pika pale click, kata internet munyumba yote. Juu kuma nyumba mingi iko na up na down. Wewe mwako nyumba ya chini na ya juu, hautayua kwenda kucontrôler mtoto kule juu kwenye anaikala na lala. Tu mingi mingi wazazi wanapenda kukamata chambre ya chini, watoto wanawapandisha juu.
And today,
Kule yulu biebi nafanya kule na matelefone au usiku, hautajua.
Her, but she don't want to leave her alone.
Hautajua kitu wao wanafanya huko juu na matelefone yao. Au kule mashamba bakisha funga funga mashamba. Sa kitu kya kuwaweza tu. Ukienda kumkamatia mtoto wako unamuuzia telefone, usimutilie internet, ile internet ya nani ya mobile phone. Mwezi mimi nitakuwa nakulipia phone call, na ukifika hapa kwa nyumba unajiunga ku internet ya munyumba. Juu hiyo namna gani ya kujirele matelefone yako. Ikifika ile 29 wewe login out, atapika hivi telefone tena haikamate WhatsApp nini, Instagram, Messenger, TikTok haikamate. Mtoto macho tamtoka. Sema atapita analala. Na kama alikuwa na homework akisema oh nifanye homework. Yule matelefoni na watoto na homework batoto abafanyi. Yenyewe Michelle Menge nakwambia utaionaka au ulishaiona kama unaishi Ulaya. Kama unaishi Ulaya tumikisha ile tactic Michelle Menge nakwambia. Ya pili, watoto pia hivyo hivyo akienda kushule kule pia kuma shule biko na high school huku banarusha mtoto wengine na telefone ndani ya masomo. Hauna ruhusa kumtoa mtoto telefone. Ukimtoa telefone problem. Sasa mujikazi.
Be like, no.
Weekdays, ambia mtoto wako weekdays hauna ruhusa ya kuuse phone. Anza na angele mdogo.
You think you all that?
Weekdays paf, beba telefone, weka mahali
I mean, yeah, Haley.
atumikishe juu banapapatia ordinateur ya kumasomo, kompyuta ya kumasomo, wanapewa kompyuta ya kumasomo. Atumikishe hiyo hiyo kompyuta ya masomo juu mule mkozi masomo uko code. Ile code aweze kutia Facebook, aweze kutia WhatsApp, aweze kutia Instagram, aweze kutia TikTok. Mule tu iko program, ukafata ku download kitu kule deja ku direction beshaona. Bana kuruhusu tufanye bitu ya masomo ndio utatumikisha mule mule kompyuta. Sasa kitu kingine, fanya nguvu. Weekdays pia umuchukue simu. Monday to Friday. Friday jioni akitoka shule, ushamaliza homework eh? Yes. Chukua simu yako. Ana relax ile Friday, Saturday, Sunday. Ikifika 9 PM tia simu kumkono. Tia simu kumkono. Ukiona kama mtoto kana na simu kwa masomo na unamwachia simu alale nao nyumbani kila siku, angalia pointi mtoto atakuwa pia nao kwa masomo. Ukimnyang'anya simu weekdays, angalia kisha wiki moja pointi mtoto atakuwa kwa masomo, utasema Michelle Menge ana niambia kitu ya ukweli. Nawe kuna mtoto Afrika, uko mtoto Asia, uko mtoto wapi, kama iko na phone ikinea 20 mweze mama, tafadhali leta simu hapa, nyang'anya simu. Kama tena kwa masomo pia chukua simu, nitakurudishia yo ukitoka shule. Sa Michelle Menge achunga kutoka shule, nitakurudishia Friday siku ya 5. Beba tumika basoma semaine anglaise, lakini huko DRC wanatumika wanasoma siku 6 yote. Hiyo ni njia muhimu ya kuangalia education ya mtoto wako hapa Marekani. Kitu naua batoto hapa ni mitandao. Mtoto anaanza fanya vitu vikubwa ku mitandao kuzidia vitu ya kumletea faida ya masomo, vitu ya masomo, mtoto anasahau ile. Anekala kufanya vitu ya mitandao, ma TikTok, manini, mapodo, manini. Kitu kikubwa ni ile. Kama kutakuwa TV, muwashe TV na watoto, mtizame vipindi yenyewe na stahili ya na wazazi na watoto, ile ni kawaida. Ikienea saa kulala, uende lala. Simu kama unaona hivi watoto watakushinda, oh, wakuko wala washakuwa hata 18 nini wanakuwa na mabega.
Ile system nakwambia tumikisha hiyo nani hiyo system, login out internet ya nyumbani. Mtoto atapiga hivi, atapiga hivi, aitumikisha mtoto. Basha ananiambia internet usiku atakuwa nikatia juu hela kulipa. Unaona uwezo huku Marekani hakuna. Chunga uanze kufanya kazi ndio utaiona wewe tuanze kuchanga sasa tunaweza kupata internet ya kutumika muda mrefu. Hapo ile ni mawazo ya kuambia. Juu ukisema hivyo nimkatia internet nyumbani, anaenda akachungia kwa mwalimu, mwalimu anaita polisi. Huyu mzazi ataka tutumikisha internet. Inaleta shida. Lakini wewe ukaenda na ile system utaweza watoto wa Marekani, utaweza watoto wa Ulaya. Sababu ile ndio inaua education ya watoto. Shule pia vile vile nakwambia wanaharibisha watoto. Hawaamakie mtoto na wanafundisha watoto vitu mtoto wa primary wanafundisha vitu yenyewe sisi tukawapata kule kwa masomo makubwa ku biologie, kwa humanité. Huku watoto wanafundishiwa. Watoto wanafundishiwa. Watoto wanafundishiwa hata mtoto alishaanza kujua girlfriend na boyfriend. Aishajua na angale ku primaire aishajua tayari warafiki bwana na bibi. Alishajua mimba worship, mimba natoshewaka aje. Aye, mimba naweza kutoshewa. Ile yote wanafundisha watoto. Masomo ndio watoto wanaharibika. Sana sana watoto wenyewe wanatoka Afrika kukuja Ulaya. Ndio wanakuya kuangamuka hapa Ulaya. Lakini mtoto akizaliwa hapa iko na mbalimbali kidogo na mtoto mwenyewe anatoka Afrika. Mwenye anazaliwa hapa iko na mbalimbali kidogo na mwenye anatoka Afrika.
What are you trying to do, bro?
Hiyo njo ushauri ya Michelle Menge kuhusu hiyo nani education ya mtoto Ulaya. Wandugu wazazi wenzangu, fata hiyo maneno Michelle Menge anakuambia, utaona mafanikio kwa mtoto wako baadaye. Umunyang'anye simu masiku ya masomo, umwachie simu weekend ama usiku, login out internet kuanzia 9 na asubuhi pia vile, chukua simu, asiende na simu shule. Utaona wewe peke mambo yatabadilika na mtoto utaona anatulia na kuwa mtoto mzuri. Kitu naoa watoto ni mitandao, simu, wanafanya mambo makubwa ya kuzidi hata wazazi. Asante sana. Kipindi ya kwanza ilikuwa kuhusu watoto education hapa Ulaya. Afrika hivyo hivyo pia mitandao, simu inaharibisha watoto Afrika. Fasi yote. Angalia mtoto yako education yake, ukimnyang'anya simu siku ya masomo umrudishie weekend, utaona mambo yatabadilika. Asante sana. Lisikio inaweza kugua aye, haitatambukaka kichwa. Mtoto anaweza kuwa aye toujours kwa mtoto tu. Asante sana Bwato TV, Michelle Mengi. Tunapita kwa kipindi yetu ya pili ya kusema, nawaambia kila siku, kumbuka mahali ulitoka. Kitanda nchi ya jirani ni kitanda ya nchi ya watu ni kitanda ya jirani. Nazungumzia watu waje, watu washa kuwa na miaka ya kuzidi. Nchi ya Ulaya ni nchi ya vijana. Niko naonesha hapa kwa nini nasema Michelle Menge anasema vile. Ulaya ni nchi ya vijana, sio nchi ya watu wakubwa. Ulaya, kama unakuja Ulaya, ungana nguvu yako na ukiwa na 20 years, 19 years, miaka 20, miaka 19, miaka 25, 30, 35, 40, 45. Fanya kazi. Kama unazaa watoto, angalia kisha watoto watabakia Ulaya, rudia nyumbani. Wewe ndo kazeekee nyumbani.
Na Waswahili wanasema mahali yenye utapita usiku upalime mchana. Kulima mchana ni nini? Wewe ukikua hapo Marekani, acha kuna unauza magari ya hali ya yulu, BMW, Range Rover, eh? Kila mwaka gari inatoka tu 2022 unauza, 2021 unauza, 2023 unauza, 2024. Yani gari kitoka tu mwaka na unauza. Gari kitoka mwaka kesho unauza. Unaacha ile unakuwa kwa gari ya pili. Unavaa magrumeti ya oro ya kubwa sana, biatu mwa siri moya nguvu sana. Unakuwa ya mkula le kibango. Me kumbuka nchi ya jirani ni kitanda, nchi ya watu ni kitanda ya jirani. Kila siku Michelle Menge anakuambiaka vile. Hapo Marekani ukipita umri wa miaka 50, ukifika tu mwaka 40, anza tayari kutinki namna gani uzee wako itakuwa. Siseme kama uko na mwaka 25, 20 aweze kukumbuka nyumbani, hapana. Vile vile ukifika tu Marekani unaweza fanya kazi kama uko na akili. Anza kujua namna gani siku moja nitarudiaka nyumbani kwenye nitokaka. Sababu hapa tunapewa mahifadhi, tunapewa nationality, tunapewa kila kitu, lakini ni kwa watu. Kwetu ni huko Afrika, kwetu ni huko Asian, kwetu ni huko Europa. Example,
I know who thinks you're
kumbuka nyumbani kwenye ulitoka, sababu nchi ya watu ni sawa vile kitanda ya jirani. Ukilala kwa kitanda ya jirani, kwa sababu unalala chini.
I love you.
Njoo ile yetu tunaona leo Kongo iko agrese na manchi ya nje. Wale watu wako kule wako sawa vile kitanda ya jirani. Siku moya mwenye kitanda semaka, bwana, toka kitanda yangu, analala chini, unarekebisha kitanda yako. Ndio vile Kongo. Sasa kama mavideo niko hati hapa niko nabafasiria. Michelle Menge hapa tuko sawa vile banaita ndio shangazi unipe ushauri, muyomba unipe ushauri. Hapa niko anko unipe ushauri. Michelle Menge anakupa ushauri. Danger iko huku kwa watu wenyewe wanafika Marekani anasababu nyumbani.
The biggest crybaby. You're the biggest.
Iko danger kwao sana. Sababu gani? Sababu akishafika hapa na anasababu nyumbani kwenye alitoka, wakati wanamdeport, akifanya makosa wanamrudisha, atakuwa mgeni nani yuko nyumbani? Oh, alitoka Ulaya, alitoka Marekani. Unaona kisi iko hana kitu, wanakuwa wanakuchekelea sababu unafika hapo we ndimu ndimu ndimu, tumbaku ile kali kali sana, ile kokote ile ya batajiri ile ya kinani hivi, wewe ni wale wale katatako. Mtanisamee sana wamama wadada wanafuataka hii emission. Oh, ni emission ya watu wakubwa. Wale wakatatako ndio wale wanavala ile string, wanageuza silipa, anavalia mbele, nyuma anatia mbele. Unakuwa unafuatana na wale wakatatako, unakafuatana nao, wakatana, unasababu hata mke wako nyumbani, unaona mke wako tena fai hivi, kesho kesho yake utakuwa mgeni wa nani? Gisi tunaenda tunaishi mahali yote Afrika, Ulaya, kisha kuna unaikala ndio maisha kuna inakuwa nguvu, kuna inakuwa nguvu. Kama unafika hapo unalipaka bili kumwezi ya $100, utakutana kisha miaka 3 ine unalipa madesa matua sawa, unaongeza mabili, inaongezeka inaongezeka. Kama kufanya kitu ungalo unafika, ukisubiri kesho, ndugu, utasemaka Michelle Menge alikwambiaka vile. Ile gongo yenye mtu kona kumkono njo anawaka na nyoka. Kitu tunakutana kumkono tu, hata kilato ile ile ndio unawaka na nyoka. Usisubiri nitafute yenye hayafika. Ile ni shauri Michelle Menge anakupatia ndugu mko anafuata Bwato TV. Hapa uko direct na Bwato TV, Michelle Menge anakuambia kumbuka nyumbani. Iko dangerous sana kwa watu wakubwa. Ukishafika umri wa 40, 45, 50, uko na 55, Ndugu, kama ulikuwa yafanya kitu kwa ile tokaka, utanikumbuka. Sababu ukifika unakuwa na 65 years old hapa Amerikani, shida yako inaanza. Huku kazi ya huku banitaka njo inakuwaka huku kama ni kuko shift kama mbikuko ya 8 na ya 10. Panakwambia tuko na 10 heures de travail. Mais Afrika inakuwaka 10 heures au travail. Mais Umarekani wakwambia 10 heures de travail. 8 heures de travail. Afrika wanasema 8 heures au travail. Yaani wewe uko saa 8 kukazi. Huku ni saa 8 ya kazi. Huko na saa 10 kukazi. Me Umarekani ni saa 10 ya kufanya kazi. Kuko saa yenyewe haona hata muda wa kuitika kwa telefone, haona muda wa kuvuta tumbaku, kazi kwenda mbele. Sasa kazi ya huku haona kazi ya mubiro utekala chini. Kisha Michel Menge kama mubiro yake hapa, hapana. Lakini biro ya Michel hayaanza kulipiwa. Unaona, lakini anekala chini. Me ndio nakaweza kutapita usiku lima mchana. Michel Menge alitayarisha kila kitu. Kesho ataanza kuvuna matunda. Unaona? Sasa kwenye utapita usiku tayarisha mchana lima. Kumbuka kwenye ulitoka ndugu yangu. Acha kuuza mashosire ya bei. Acha kuuza ile kiatu kwanza ya $300, 400, 500. Koti. Iko hektare mbili tatu ya shamba kule kwetu. Ile hektare mbili tatu ya shamba ma $600, 500. Hektare hata moja mbili utapata. Ça dépend na mahali. Unaweza kuiuza leo, unaona ni $500. Mais huku ni kilato moja unauza tu kilato, sio kilato mbili au tatu au nne au koti moja au koti mbili, example sijui. Lakini ukiuza huko na makoti tele unayaza nyumba mzima. Na ile makoti kukufa hata kuzika na koti moja. Ile nyingine yote bataza kupigania kule, oh koti ya kaka, koti ya ndugu. Sisemi usiuze nguo. Lakini kumbuka kule tokaka. Wewe unafuata Bwato TV. Kumbuka utasema Michel Menge naambiaka vile. Unauza ile shamba leo kule kwetu Kamituga, kule kwetu nani Butembo, kule kwetu nani Bafasende, kule kwetu nani kule kwa Anuarite kule Makamaka, kwa Isiro, kwa mutu Kasai mule, Kasai mule wa kulengola Mukasai, kule kote kule unauza ile hektari yako moja au mbili kusensa, kisha miaka 5 miaka 6 ile hektari uliuza kudesa utakutana baanza kupatia ku $2000 au $1500. Lakini ile shushiro tevala siku mbili tatu, oh, unapatia rafiki. Ndugu, kumbuka nyumbani. Sasa ingine conseil ya mwisho mshira Mungu, usha kwenda miaka na ushafaa quelque chose kule kwetu tokaka. Malgré banaharibisha kule kwetu na mavita vita jua ba politicien, kesho kesho yake Kongo itakuwa tu mzuri. Kulikuwa zamani kwa sikia mzozo wa Kosovo, mzozo wa Kosovo iliisha. Siku moja Kongo itasikika tu nakuwa sawa na tutarudiaka nyumbani. Kama ulikutaka una tayarisha mahali yako ya kunuzekea, unuzekea kule juu. Huku kisha kwa mtu mkubwa. Hauna droit kwenda kukala kunyumba. Baada ya kubeba kuma fasi ya bazee. Fasi ya bazee manyumba wanajengea bazee. Ngekuwa mchana ningefilmia hapa pembeni yangu hapo. Kuko building kama hii inajengewa hapa ya etage tano tano tena kubwa sana. Bazee. Na mzee pia mwenyewe utekala mule nyumba mpaka uko qualifié. Ulifanyaka kazi hapa Amerika, beko bana kukata ile tax.
Na ile tax hapo biko na kuwekeaka fasi bana ngala siku utazeekaka utaenda kuikala kule nyumba, unapewa chakula kule, unaikala kule mshambre yako tu mule mule. Ukitoka kuko bata kukuchunga, kama unakuwa unajiambia pale unajikoyolea, wanakuwa kuzola, unateremuka kwenda tu kama ni pale nje kuzunguka kidogo, unarudia tena ndani ya nyumba. Uko prisonnier kusie à ciel ouvert. Ndugu Mungu anafuata BWATO TV. Uko prisonnier ya ciel ouvert. Oro kule kwetu mzee anasema natoka kwanza hapa Kamituga, wewe unaenda kuangalia ndugu yako pale naye Kitutu. Mzee banambeba kumoto. Aenda beba ndugu yake. Anafurahi na relax na ndugu yake, anatembea, banakia kumwangalia, aenda kubangalia, kubatembelea, aende kukanisa. Huku kutupa mgari boom, mkanisa. Baridi kwa mzee atatoka ta nje. Kusimama hivi mzee inakuwa nguvu juu kuikala muda mrefu anaikala chini. Mekule kwetu mzee iko na 50 60 60, anaenda kulima kashamba kake pale pembeni, anaenda kule kushamba, anafanya ma mouvement, ma mouvement, ma mouvement, inampatia nguvu pale parapara kuikala chini. Ile njoo wa ndugu, mtayarishe uzee wetu. Na Michel Menge anawaambia education ya batoto États-Unis, nishabambia njia gani ya kuweza. Naanza mtaenda ta TikTok, Michel Menge kwa fungula TikTok yake atakuwa na bafundisha pia kule kule namna gani ya kulea mtoto Marekani, utafanya namna gani juu hapa watoto wanakia kuharibika, na ukiachilia mtoto fe se nani fe mtoto anaenda lote. Asante sana Michel Menge. Kumbuka nyumbani ni nyumbani, kitanda jirani kitanda jirani. Unaweza mama wetu wa Mtanzania Mama Suluhu alisema yeye peke akasema, mrudie nyumbani, mkumbuke nyumbani, kwa watu ni kwa watu. Mtoto akifanya vizuri nyumbani ni mtoto wa baba, akifanya vibaya anakuwa mtoto wa mama. Ah, huyu anafuata kile mama yake, lakini akifanya vizuri, mtoto wangu huyo. Niwaambiaga tena vinjo ari huko Marekani ile. Kama mtoto wako hivi anabahatika anacheza mpira huko, mtoto wako anacheza basket, akiingiza goli mule mkitunga mule, oh Amerika. Akienda kule kumarato kule ku Jeux Olympiques anakimbia mbio sana, anatoka kwanza, oh Americain, les Américains gagnent. Américain. Mais siku anafanya kosa hapo, batamwambia Afrika Amerika. Fungula kichwa. Huu ni BWATO TV, Michel Menge kwa kupatia. Asante sana.